Collecting and registering the targets, because we know where enemy are. So they are training every day.
So currently, sir, we are having an ammunition, high explosive, as well as IL, sir, illumination down, sir.
Tunaonyeshana mipaka ya vikundi vyetu vya MONUSCO na FARDC katika kulinda mji wa Goma.
Tunaona wamoja wako bondeni na wengine mlimani.
Hii ni mikao ya kivita tu. Mikao ya kivita iko hivi. Siku zote kuna wengine wanakuwa kule, wengine wanakuwa kule. Kuhakikisha tu. Kwa jina naitwa Kevin, Kanali Kevin Nyabato, msemaji mkurugenzi wa habari mkuu wa jeshi la polisi. Asante sana.
We appreciate that in the near future, M23 might advance along the
Sababu moja wapo ya kutufanya tuwepo hapa, kwanza tunatekeleza mandate ya Umoja wa Mataifa ambayo ni protection of the civilian na kuwalinda raia na kufanya msaada kuna kushirikiana na jeshi la ulinzi wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa sababu yetu ya msingi kwanza ni kuhakikisha usalama wa raia na vile vile kushirikiana na jeshi la serikali ya Kongo katika mapambano haya.
Haya maeneo ni maeneo gani? Inaitwa nini?
Ile eneo kwa ujumla inaitwa Kimoka, lakini eneo hili linaitwa Leja. Kwa hiyo hapa tunaonyeshana hapa kamanda wa jeshi la Umoja wa Mataifa Luteni Jenerali Miranda Filo pamoja na mwakilishi wa gavana wa jimbo la Igoma wamekuja hapa kuonyeshana na kuangalia jinsi ukaaji wa vikosi vyetu katika kuhakikisha kuwa adui akija tunajiamini naye na kujilinda kwa ajili ya kulinda mji wa Goma na viunga vyake.
Kwa nini unataka mlinde Sake na Goma wakati ambapo kuna wasiwasi hata maeneo ya
Kule kote vikundi vyetu vipo. Kwa hiyo ikitokea hapa tumeona tishio ndio linakuwa kubwa. Lakini kama tishio litatokea na kule kule tuko tayari kulinda. MONUSCO kushirikiana na jeshi la Kongo iko tayari kulinda maeneo yote ambayo tunaona kuna matishio. Lakini kwa sasa hivi taarifa zetu zinatuonyesha kuwa eneo hili kidogo ndo watu wanalitamani, wanataka kuja kwa karibu. Kwa hiyo na sisi tuko tayari hapa kwa ajili kuonyesha utayari wetu kwa ajili ya kulinda mji wa Sake na Goma.
We trying to do the same
Peut-être vous pouvez faire la même à vos positions avec nos ressources.
in order to protect our FARDC soldiers,
Il faut protéger nos confrères.
to make them strong, to resist any kind of tentative from M23 to pass through us.
Bien sûr. De les rendre plus forts pour empêcher l'avance de M23.
If we don't give up, they will not pass through us. But we have to work together.
Si on reste vigilant, il ne peut pas nous passer. Agressif, si on est agressif.
And working together.
Et si on travaille ensemble.
One support each other.
Avec un bon appui à chacun. Et thank you.
So now, it's done. To go down
Ah, pour démonter, c'est plus facile.
Let's go.
Avez-vous des questions, mon commandant? Avez-vous des questions avant qu'on peut? Avez-vous des questions? Okay, I just asked if they had any questions.
Definitely, as I was telling to my good friend here, we have a full commitment with the protection of the citizens from DRC and all soldiers that are deployed here. They are here outside our bases because they are ready to die if necessary to protect the population from this country. I was not here last year. I arrived here in the beginning of March. And I can assure you, I'm not here to run away if any illegal armed groups try to defeat us. We will face them. That MONUSCO has mandated to support FARDC. When FARDC say, we are fighting and we need your help, we will be here in order to support FARDC and only FARDC.
Que confiant que ensemble, nos forces peuvent bloquer toute tentative de M23 d'attaquer la population de Goma ou de Sake.
As now as he saw The level of the positions of MONUSCO today.
Maintenant, vous avez vu le niveau de préparation de nos forces.
We have to do the same about the FARDC positions, and we are here to support you.
Vous allez renforcer aussi vos positions. Et nous sommes ici pour vous aider.
Together, we will be always stronger.
Nous serons toujours plus forts.
Yes, We still together.
Always.
Get that.